Hubbul watani min al-iman, kuipenda nchi yako ni katika imani. Wale waliokuwa wanahamasisha Oktoba 29 watu wakayafanya yale, hakuna hata mmoja mtoto wake aliyeguswa hata na wembe, hakuna, hakuna. Nyie ni mashahidi hapa, sie wengine tumetukanwa katika mitandao kila ina matusi. Wale ambao waliokuwa wanahamasisha watu waingie barabarani, hakuna hata mmoja mdogo wake, mjomba wake, wala mwanaye aliyeguswa hata na kiwembe. Tafsiri yake ni kwamba wao familia zao zilibaki salama, ila familia za maskini na mafukara ndio waliotoa kafara waende wakafe. Tafsiri yake iko hivyo. Tunapohukumu mambo tuhukumu kwa uadilifu. Tunapozungumza kitu kinaitwa amani, tuelewane. Tunatofautiana katika baadhi ya mambo, na inawezekana kuna baadhi ya vitu haviko sawa, lakini hatuwezi kuharibu nchi. Yaani rudi kwenye hadithi ya Mtume, hubbul watani min al-iman, kuipenda nchi yako ni katika imani. Huwezi kuharibu nchi. Tukae chini tuzungumze, wapi kuna mapungufu, wapi tunakosea, turekebishe wapi, lakini sio katika mtindo wa kuvuruga amani. Tena mbaya zaidi, kuna watu wanakuwa wana ajenda za kisiasa. Zile ajenda za kisiasa huwa wanashindwa kuzipush ajenda zao, wanapitia mlango wa nyuma kuzipush ajenda zao, kuwataka watu wengine waingie barabarani ili wao waweze kufanikiwa kwenye ajenda zao. Sasa unapoiharibu amani kwa ajenda yako ili wewe uwe mtu fulani, sio jambo la sawasawa, wala Uislamu hautaki kitu kama hicho. Na uongozi huwa haulazimishi kwa kuwalazimisha watu wakafe. Kwamba ingieni barabarani mkaandamane, tupindue serikali, tuchukue hivi, niwe kiongozi. Hapana. Uongozi ni amana ambayo Mwenyezi Mungu anaamua kumteua anayetaka kumpa amana hiyo. Uongozi ni amana, Mwenyezi Mungu anamteua anayetaka kumpa amana hiyo, sio kwa kulazimisha watu waingie barabarani waende wakaandamane watu wafe. Kwa hiyo kilitoweka kitu kinaitwa amani ya Oktoba 29. Sasa baada ya kutokea yale na amani ikatoweka na yakatokea yale yaliyotokea, hekima na busara ilibidi iundwe tume. Hapa ni paguse kidogo, hapa ni paguse mahala nyeti sana. Hekima na busara ilibidi iundwe tume ya kuchunguza kile ambacho kilichotokea Oktoba 29. Tume iundwe kwa mujibu wa kile kilichotokea Oktoba 29. Tanzania ni nchi huru, yaani huwezi kulazimisha itoke tume nje ije kutuchunguza Watanzania. Hatujafikia bado kwenye kiwango hiko, yaani hatujafikia bado kwenye kiwango hiko, kwa sababu kabla ya kutazama ulipoangukia, tazama ulipojikwaa ni wapi. Kila mmoja anajua sosi, sababu ya yale yaliyotokea, sababu ilikuwa ni nini. Kila mmoja anajua, hakuna mtu asiyejua. Hata mtoto mdogo ukimuuliza hapa anajua sababu ya kutokea yale yaliyotokea ilikuwa ni nini. Watu walihamasishwa kwenye majumba ya ibada, watu walihamasishwa katika vijiwe mbalimbali, watu walihamasishwa kwenye mitandao, lengo waende wakavuruge amani katika nchi. Very clear, jambo liko wazi, wala halihitaji mjadala. Hivi hili nalo utahitaji mchunguzi kutoka nje aje akuchunguze? Yaani utahitaji tume kutoka nje? Ikaundwa tume ya kuchunguza kilichotokea. Tume uzuri wake ni kwamba imewapata watu waliokuwa weledi sana katika mambo, yaani wana sifa. Huwezi kumtoa hata mtu mmoja ambaye hana qualification katika wale, yaani huwezi kumtoa hata mtu mmoja ambaye hana qualification katika wale. Kila mmoja ana vigezo vya kuwemo katika tume. Wote ukiwatazama CV zao ni kubwa, wana haki ya kuwepo katika tume. Kwa mfano, ungewatoa wale, ungemweka nani katika nchi hii? Wale kina Jaji Chande kwa mfano unawatoa wale, kina Agustino Ramadhani unawatoa wale, unamweka nani kwamba ndio wawepo katika tume? Tume ikafanya kazi yake.
Na baada ya kufanya kazi yake ikaleta ripoti ya kile kilichotokea. Sasa ajabu ni kwamba wale ambao waliokuwa wanawahamasisha watu wafanye vurugu Oktoba 29 ndio wale wale tena wamekuja mbele wanaipinga tume, kwamba wanasema tume haikufanya sawasawa, tume haikufanya uadilifu, tume yenyewe imeundwa kimchongo. Yaani wale wale waliokuwa wanawahamasisha watu waingie barabarani ndio wale wale wamekuja tena mbele kutia tena hamasa kwa watu ili ionekane tume haina uhalali, tume haiko sawa sawa. Ya jamaa, lengo ni nini? Kwani tuliyasema haya kabla ya kutokea, leo yametokea, mnarudi tena nyuma, mnaanza kuiona serikali ni mbaya, tume ni mbaya. Lengo lenu ni nini katika nchi? Ndugu zangu, kiuhalisia tume imekabidhi ile ripoti kwa rais na wameeleza dondoo zao na yale ambao wamekutana naye, wameeleza pale na wameeleza mapendekezo baada ya yaliyotokea Oktoba 29, mapendekezo yao wameeleza pale, na hakuna kipengele hata kimoja ambacho wamekiacha. Unapolazimisha tume itoe ripoti kwa mtazamo wako, hiyo haiko sawa sawa, hiyo inakuwa haiwezi kuwa sawa sawa. Yaani kuna mtu analazimisha tume itoe ripoti kwa mujibu anavyotaka yeye, kwamba alowahamasisha polisi wapige risasi alikuwa ni nani? Swali tutakuuliza, alohamasisha watu waingie barabarani kwenda kuharibu miundombinu alikuwa ni nani? Wewe unahoji kwamba alohamasisha watu polisi waende wakapiga watu risasi alikuwa ni nani? Alohamasisha watu kuingia barabarani kwenda kuharibu amani ya nchi, kuharibu miundombinu, mali za watu, mmechoma vitu, ni nani? Tuanze na yule kwanza, kabla ya kuangalia tulipoangukia, tuangalie tulipojikwaa wapi. Kwa hiyo ushauri wao ni mzuri, mimi nakubaliana nao, lakini nakubaliana nao kwanza tuangalie alosababisha ni nani. Kama sio wao wanaoikataa tume, wao ndio waliosababisha. Sio wakati tunasema mlituona chawa, leo yametokea, mnaona tena sio haki, tume haifanye haki, mnataka ifanye mnavyotaka nyinyi. Tunataka tumjue alowaamrisha polisi ni nani. Kwani wale walioingia barabarani walihamasishwa na nani kuingia barabarani? Sasa kwa mantiki hiyo, serikali ili ifanye uadilifu katika hili, ianze kushughulika na wale wote waliokuwa wanahamasisha watu kwenda kufanya vurugu. Zipo, matamko yapo, watu walitoa waraka katika nchi, waraka za kila aina zilitoka. Watu walitoa kauli kwamba tutakinukisha, tutapindua serikali. Kauli zipo, serikali ianze na hao sasa. Kama ikiwa wao wanataka kujua kwamba nani katoa amri ya wale kupigwa risasi, kwanza tuanze na nani alihamasisha wale kuingia barabarani, kisha ndo tuje kujua sasa nani kaamrisha polisi kupiga risasi wale watu. Alafu tujiulize swali, je, wale watu
Jamani, jamani, acheni jamaa, jamani, jamani, ndio ibidi iwe hivyo. Jamaa, kaifa tahkumun? Tunahukumu vipi haya mambo? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kilichotokea katika Oktoba 29 ulikuwa ni uvunjifu wa amani na kuharibu nchi yenyewe taswira yake.
Ndio ilikuwa lengo. Lakini kwa hekima na busara serikali ikaunda tume kwa lengo la kuchunguza na ikaja na majibu. Sasa ni wajibu wetu sisi kama Waislamu, narudi kwenye pointi yangu ya msingi. Ni wajibu wetu sisi kama Waislamu, ni wajibu wetu sisi kama Waislamu kuiunga mkono ile ripoti ya tume, kwa sababu wale ambao wanaipinga ndio wale wale waliokuwa wanahamasisha, ndio wale wale waliokuwa wanahamasisha kwamba nendeni, fanyeni hivi, chomeni vituo, fanyeni hivi. Brother, tunapigania haki kweli, tunapigania haki. Hivi mimi niwaulize swali, we unapigania haki, dukani kwangu mimi unafuata nini? Yaani unapigania haki, dukani kwangu mimi kuja kuiba unafuata nini?
Unapigania haki, ATM kwenda kuvunja, unakwenda kutafuta haki gani pale? Unapigania haki kwenda kuchoma mwendo kasi, imekukosea nini ile mwendo kasi? Unapigania haki vituo vya mafuta unakwenda kuchoma, vimekukosea nini vile? Unapigania haki waliokwenda kupiga kura unawakata vidole, wamekukosea nini wale? Pigania haki yako. Mbona unakwenda kwenye mali ya mwingine? Mbona unakwenda kwenye mali ya umma? Waislamu leo tunavyozungumza, Kinondoni hakuna mabasi ya mwendokasi. Kinondoni hakuna. Hakuna mabasi ya mwendokasi Kinondoni. Kuna baadhi ya maeneo tulikuwa tushapiga hatua, tuko mbali. Yaani kero za usafiri tushaondokana nazo. Leo tumerudi miaka 50 nyuma kwa sababu ya ujinga wa watu wachache wanahamasishana, tukafanya vurugu, wanakwenda kuharibu miundombinu ya nchi. Sasa leo wanapata tabu waliokuwemo na wasiokuwemo. Yaani kuna mtu yeye hafungamani na upande wowote, leo anapata tabu kwa sababu ya ujinga wa watu wachache. Au unapigania haki, imekosa nini kituo cha polisi? Mtu anakwenda kuchukua moto, anakwenda kuchoma kituo cha polisi. Haya, kimekukosea nini kituo cha polisi? Kwa hiyo tunapohukumu haya mambo tuhukumu kwa uadilifu, tupime kwenye mizani. Tupime kwenye mizani kwamba hali ingeachwa hivi ingekuwaje? Hali ile ingeachwa, Waislamu, leo tunavyozungumza hapa tungeongea mengine. Wallahi thumma wallah. Na lengo la kuwekwa kwa serikali duniani kote, lengo la kuundwa serikali ni kusimamia raia na mali zake pamoja na kulinda nchi, ndio lengo la serikali. Yaani wewe haiwezekani ukaona watu wanakuja wanachoma miundombinu, wanaiba mali za watu, wanafanya kadha wa kadha, alafu serikali ingekuwa imekaa, jamani acheni jamaa, jamani acheni. Yaani serikali haingekuwa hakuna maana ya kuwepo na serikali. Hakungekuwa hakuna maana ya kuwepo na serikali. Tulishuhudia hapa Kinondoni wakati polisi wanawatawanya watu kwa mabomu ya machozi, wao wanakwenda Mkwajuni, nyuma inatokea kundi mtaua, anakuja wanachoma moto pale. Yaani hali ilifikia hivyo, ilifika kiwango mabomu ya machozi yakawa hayafai tena. Polisi wanakwenda huku, nyuma wanarudi wanabomoa ATM. Mimi nilikuwepo hapa, nilipanda juu gorofani, nikawa natazama picha nzima, nilikuwa naiona. Mlitaka serikali ifanyaje Waislamu? Mlitaka ifanyaje Waislamu? Haya, watu wanatoka wanakwenda kwenye maduka ya watu Kariakoo. Hivi mnadhani kwa mfano watu wangeachiwa waingie Kariakoo, hali ingekuwaje kwenye mali za watu? Kungekuwa na maana ya kuwepo kwa serikali? Ndugu zangu, tuhukumu kwa uadilifu. Hubbul watani min al-imani, kuipenda nchi yako ni katika imani. Ikiwa wewe huipendi nchi yako, una upungufu wa imani. Sisemi kuwa nchi ipo sawasawa imekamilika kwa 100%, la. Inawezekana tuna matatizo yetu, lakini yale matatizo hayawezi kutupelekea kuibomoa na kuiharibu nchi yetu. Ndugu zangu, katika haya yanayoendelea kuna kitu ambacho watu wengi hawakijui. Unajua, mwanzoni wakati rais anaingia, kila mmoja anajua wimbo uliokuwa unaimbwa, mama anaupiga mwingi, mama anaupiga mwingi, ulikuwa ndio wimbo, kila mmoja anajua. Baadaye ajenda ikabadilika, ajenda ikabadilika, watu wakawa wanataka sasa nafasi, na kila mmoja anajua kilichokuwa kinaendelea hapa, watu wakawa wanaitaka nafasi. Mwanamke huyu au mama huyu ambaye ukianza kuhesabu yale aloyafanya kwa hao wanaomtukana na wanaohamasisha nchi iharibike, hayana mfano wake. Yaani hayana mfano wake. Ukianza kuyahesabu hayana mfano wake. Siku moja mimi niliwahi kuambia hapa, yaani ukianza kuhesabu pesa ambazo mama alitoa kwenye taasisi nyingine za dini nyingine, siseme dini gani, taasisi ya dini nyingine, ni billions of money. Billions of money. Billions of money mama alitoa. Hakuna Muislamu hata mmoja alilalamika katika nchi hii. Hata mmoja hakuna alilalamika. Hakuna. Hakuna alilalamika. Tulikuwa tunaona ni sehemu ya uongozi kuhudumia jamii ya watu aina fulani. Tuliona hivyo. Lakini tuliona kuna baadhi ya watu walikuwa wamechafua nchi hii katika baadhi ya maeneo wakakimbia. Mama akawarudisha.
Na kesi wakafutiwa, kesi za aina mbalimbali akawarudisha. Hakuna mtu yoyote aliyelalamika. Tuliamini ni sehemu ya uongozi, mama anatengeneza reconciliation, maridhiano, kwamba tuishi kwa amani jamani, nchi yetu tuijenge kwa pamoja. Na ndio maana moja ya vitu ambavyo mama aliingia navyo, cha kwanza kabisa ni kufanya reconciliation, maridhiano. Jamani, wapi tumekosea, wapi tumepatia, tukaeni chini tutengeneze. Ndio ilikuwa slogan yake ya mwanzo. Alikuja na foara, lengo lake ni kuileta nchi pamoja. Kuna watu wakapewa hela, walikuwa nje ya nchi, rudini, wakapewa hela wakarudi. Kuna wengine wakasaidiwa mambo mbalimbali, wakarudi hapa, tukawa tunaishi kwa amani. Baadaye wakachenji mtazamo, wale wale waliosaidiwa ndio hao hao tena wataka kuharibu nchi kwa ajenda za udini, kwa ajenda za kisiasa, lengo ni kuharibu nchi. Sasa hili sio jambo la sawasawa, hili sio jambo la sawasawa. Na kwa mtu mwenye mzani wa akili iliyokuwa sawasawa, akipima anaweza akajua kwamba hapa lengo ni nini. Yaani imefika mahala sasa hivi watu wanavyoutaka urais katika nchi wako tayari kupoteza uhai wa mtu autake urais. Yaani wako tayari. Yaani inawezekana Waislamu wengi wakawa hawajui. Yaani wako tayari yule mama aondoke hata leo watu wapate urais katika nchi. Lengo ni urais tu. Kwa sababu wanaona pengine kuna maslahi yao hayapatikani, pengine kuna ajenda zao haziendi, pengine kuna kitu fulani, pengine kuna jambo fulani. Kwa hiyo wako tayari aondoke hata leo kwa namna yoyote ile, ili wao wakalie katika kile kiti. Na ndio maana katika moja ya sabotage, Waislamu wengi hawajui hiki kitu. Katika moja ya sabotage zinazofanywa katika nchi hii hivi sasa, yani ukitazama hakuna nukta hata moja unayoweza ukasema kwamba hapa serikali pengine haifanyi kitu kinaitwa maendeleo. Sasa hivi mgao wa umeme imekuwa ni issue katika nchi yetu. Sasa hivi hata mimi nipo kwenye group ya TANESCO, nipo TANESCO. Ukiandika message sasa hivi, jamani umeme umekatika, kwanza wanakujibu on the spot pale pale, na haikatizi dakika 5 washafika nyumbani kwako, au dakika 30 washafika nyumbani kwako. Shida nini? Wanakuja wanarekebisha. Yaani kuna baadhi ya huduma zimerekebishwa. Leo ukienda Muhimbili tofauti na ilivyokuwa. Kila mmoja hapa ni tulipotoka na tulipo leo, kuna maendeleo makubwa yamepigwa. Tuhukumu kwa uadilifu Waislamu. Tunapohukumu haya mambo tuyahukumu kwa uadilifu. Na ndiyo maana ajenda imekosekana ya kumwangusha huyu mama. Ajenda iliyobakia tu Oktoba 29 watu wamekufa. Sasa hivi uweze kumsikia mtu anaongea habari serikali ifanye kitu fulani. Ukizungumzia habari ya barabara inajenga kila mahala, habari ya hospitali kila mmoja anajua, habari ya elimu kutushatoka huko sasa hivi, maana kuna watu wana degree wako mtaani mpaka ajira zenyewe hakuna. Kwa hiyo ajenda zimekosekana. Sasa hivi watu wanatafuta ajenda ya kutembea nayo tu. Tutembee na ajenda gani? Oktoba 29. Oh, aliwapiga risasi ni nani? Kwani aliyehamasisha wale waingie barabarani ni nani? Sasa ukifuatilia kiini, wale waliohamasisha yale ndio hao hao wanaoendelea nao sasa hivi hao. Hao wana ajenda yao, kuna kitu wanakitafuta. Na katika moja ya vitu ambavyo hamvijui, katika moja ya vitu ambavyo hamvijui, sabotage inayofanywa sasa hivi, mpaka yale maendeleo ambayo huyu mama anayafanya hayasemwi. Usemo ukweli japokuwa mchungu, tuhukumu kwa uadilifu. Yani mpaka yale maendeleo yanayofanywa na huyu mama hayasemwi. Mimi wanaenda Zanzibar mara kwa mara. Zanzibar ya miaka 10 nyuma iliyopita sio Zanzibar ya leo Waislamu. Sio Zanzibar ya leo. Nenda kule Zanzibar kaitazame Zanzibar ilivyo. Nenda kamtazame yule Mwinyi kazi anayofanya. Tembea, tazama barabara, tazama majengo, tazama huduma za afya, tazama elimu, tazama masoko. Nenda katembee kule utaona. Njoo hapa, tazama hali inavyokwenda. Tusipoyasema haya tutaonekana hatuna uadilifu. Yaani watu kazi yao kutafuta ajenda. Oktoba 29, Oktoba 29, lengo waiharibu nchi, sio mengine. Leo mama mazuri yake yanakuwa hayasemwi. Kwa sababu gani? Ukitaka kumuua paka mpe jina baya. Na tena hapa niseme kitu.
Hapa kuna kitu nataka niseme kidogo. Kuna watu wengine ni wateule wa rais, wateule wa rais wako ndani ya serikali mule mule, na wenyewe nao wanamsabotage mama, wako mule mule ndani wanamsabotage mama. Yaani kuna mtu kazi yake ni kumsemea mama, kumfanya awe connected na raia kwamba mama anafanya kadha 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 kadha, lakini wale watu hawafanyi kile kitu. Ukitaka kujua kuna sabotage inafanywa, mpaka wengine wateule wa rais wako mule ndani. Bali ukienda mbali zaidi, kuna wengine wapo humo humo ndani ya chama, nao wana malengo yao ya urais. Unaona shida inapokuja hapo, wakati kiongozi wa nchi anapambana nchi ipate maendeleo, kuna watu akili yao wanawaza urais. Kwa hiyo kwenye ishu ya maendeleo huko hawasemi wala hawafanyi, bali kuna wengine wako na mikakati kabisa ya kumuondoa huyo mama mwenyewe asiwepo. Mikakati kabisa, watu wanapanga, tufanyeni hivi, tufanyeni hivi, huyu mama atoke. Yaani kuna mtu anaona kusubiri uchaguzi anaona tabu, yeye anaona njia ya shortcut hapa ni tumuondoe huyu mama ili niweze kupata urais, au mimi nitakuwa mtu wa aina fulani. Sabotage katika nchi imefikia kwenye kiwango. Inawezekana wewe ukawa haujui, lakini nchi kwa hali inavyokwenda, yani imefika mahala sabotage mpaka ndani ya serikali, bali imefika mahala hata watu wa vyama wenyewe na wenyewe vile vile, yani watu wanawaza uchaguzi tu, mimi niwe fulani, niwe fulani. Kwa hiyo mama amekuwa kama vile yuko peke yake, yuko mpweke, hana wa kumsemea. Yani amekuwa kama vile yuko mpweke, hana wa kumsemea. Lakini kimsingi kuna mazuri yanayofanywa katika nchi, ila hayawezi kusemwa, isipokuwa watu lengo lao ni kuchafua amani ya nchi, ni kuiharibu amani ya nchi. Sasa jambo hilo linakuwa haliwezekani. Jambo hilo haliwezekani kwa sababu humu ndani kuna watu wanapenda siasa, kuna watu hawapendi siasa, kuna watu wanaabudu dini fulani, kuna watu hawana dini. Kwa maslahi yako wewe ya dini yako usitake kuwaharibia wengine ambao hawaabudu kwenye dini yako. Kwa maslahi yako ya kisiasa usiharibu watu wengine ambao hawana interest za kisiasa. Kwa nini uwaharibie wale wengine maisha yao? Hubbul watani min al-iman, kuipenda nchi ni katika kipimo cha imani. Ndugu zangu, sisi kama Waislamu ni wajibu wetu kuhakikisha tunaishi kwa amani. Ni wajibu wetu kuhakikisha tunailinda nchi yetu kwa wivu mkubwa. Tunailinda nchi yetu kwa wivu mkubwa ambao hauna mfano wake. Na lau tukiiacha nchi tusiilinde, Waislamu, tutaiharibu sisi wenyewe kwa mikono yetu na tutakuwa hatuna wa kumlaumu. Leo tunayaongea haya tunaonekana chawa. Leo tunayaongea haya tunaonekana chawa. Lakini ipo siku watakuja, watafanikiwa hao, wataiharibu nchi. Mtakuja mtayakumbuka haya maneno tunayoyaongea, haya tunayoyasema haya, mtakuja mtayakumbuka kwamba da, bwana, mashehe zetu walituambia haya. Watakuja kufanikiwa wale, kwa sababu wanachokifanya wanawa brainwash watu taratibu, wanawaingiza fikra zao wanazotaka wao taratibu, wanawaingizia fikra zao. Mwisho wa siku na wewe utaingia kwenye fikra yao, na wewe utaingia kwenye mkumbo wa kuiharibu nchi yako. Wakifanikiwa kwenye hilo, nchi hii itakuwa haina amani tena, na ikishakosa amani tushakuwa lumwage lumwage, maisha yashaharibika, maisha yatakuwa yashaharibika, itakuwa ni too late. Waislamu tushachelewa. Tuliyaongea haya kabla yakatokea, mmeyaona, tunarudia tena kuyaongea. Lipo kundi, lipo genge la watu lenye dhamira mbaya ya kuendeleza yale yaliyotokea Oktoba 29. Wapo watu wana nia hiyo. Wapo watu wana nia hiyo, wamekaa kazi yao ndio hiyo sasa hivi. Wana provoke watu kwenye mitandao, ukiingia kwenye TikTok, kwenye Instagram, kwenye YouTube, kwenye WhatsApp, magrupu yameundwa kuprovoke watu. Wengine ikataeni tume, sio halali, waraka zinatoka, mara sisi tunakwenda mahakama ya kimataifa. Unampeleka nani mahakama? Raia gani ambaye yuko tayari anataka kiongozi apeleke mahakama ya kimataifa? Hiyo ni interest yako binafsi, sio maana unapozungumza zungumza mimi. Maana kuna baadhi wao wa Tanzania tunakwenda mahakama ya kimataifa kufanya nini? Mlihamasisha watu wakaingia, nyinyi ndio wahusika wa kwanza.
Kwa hiyo ndugu zangu, hubbul watani min al-iman, kuipenda nchi ni katika imani. Mimi naunga mkono yale ambayo tume waliokuja nayo ya kuhusu maridhiano, na nyinyi Waislamu hapa ni mashahidi. Mimi nakumbuka baada tu ya kutokea yale yalotokea, mimi nilikuwa mtu wa mwanzo hapa hapa nilipokaa kuzungumza ishu ya maridhiano, reconciliation. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza. Hata mkiingia kwenye YouTube ipo video yangu kamili, nilikuwa mtu wa mwanzo kushauri tuingie kwenye reconciliation, kwenye maridhiano. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza, na nikaeleza serikali nini wanatakiwa wafanye. Moja ya kitu cha kufanya ni kufanya maridhiano, na maridhiano haya sio na wanasiasa. Maridhiano haya sio maana kuna kikundi cha siasa katika nchi chenyewe kinajiona ndio kina legitimacy ya kuongea lolote. Kuna kikundi cha siasa katika nchi chenyewe kinajiona ndio kama kimebeba Tanzania nzima, yaani wanachokitaka wao ndio kiwe. Haiwezekani maridhiano kuwa hivyo. Yaani hatuwezi kufanya maridhiano na chama fulani cha siasa, haiwezekani. Maridhiano yafanyike baina ya serikali na raia wake. Raia wapo kwenye makundi tofauti, dini tofauti. Kuna viongozi wa dini wakae kwenye tume au kwenye kamati ya maridhiano, dini fulani, dhehebu fulani, dhehebu fulani, dhehebu fulani, wakae. Kuna viongozi wa kimila wakae. Itengenezwe timu ya maridhiano kuona wapi tulipokosea, turekebishe wapi, twende mbele. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, yale yashapita tayari, hatuwezi kurudi kule. Sasa kuna watu wanalazimisha turudi kule Oktoba 29, hilo haliwezekani, tumeshajifunza. Yaani hapa kuna hata mtu mmoja sasa hivi utamhamasisha inge barabarani kwenda kuandamana, hapa hamna, hamna hata mtu mmoja. Na mimi naunga mkono tume waliposema ile Oktoba 29 iingie kwenye kumbukumbu kwamba kila mwaka kuwe na siku maalum ya kuikumbuka ile siku. Mimi naunga mkono ile, kwa sababu hivi vizazi hivi hivi watakuja watakuwa wanaonyeshwa, jamani, kulitokea mwaka hapa Oktoba 29 kuna watu walihamasishwa wakaingia, watu wakafa. Kama unavyoona 1994 Rwanda genocide, mauaji ya kimbari ya Rwanda, kila mwaka kuna siku yake maalum. Wale Wanyarwanda na watu Wahutu na Watusi mpaka leo hawataki kupigana wale. Kwa nini? Walihamasishwa wakapigana wakauana. Leo huwezi kusikia Mtusi wala Mnyarwanda ataka kupigana, kwa sababu anakumbuka kilichotokea 1994. Na mimi naunga mkono ile siku ya Oktoba 29 iwekwe kwenye kumbukumbu, vizazi vije vijifunze, na wale waliohamasisha wale nao majina yao nao yaandikwe kwamba kulikuwa na mtu fulani alihamasisha, mtu fulani alihamasisha, mtu fulani alihamasisha, ili vizazi waje wajue kwamba kuhamasishwa kwenye jambo ambalo halina msingi unakutana na madhara ya aina makubwa. Kuna methali yangu moja mimi nilikuwa naisema, man dakhala fima la ya'nihi laqiya ma la yurdhihi. Nyie mnaikumbuka hii methali. Atakayeingia kwenye jambo lisilomuhusu atakutana na mambo yasiyomridhisha. Maneno haya nilikuwa nikiyasema kila kukicha. Siku watu wanakwenda kupiga kura, mia usiku wake hapa nilisimama wakati wa swala Aisha, kama mnakumbuka, nikamwambia Waislamu, kesho watu wanakwenda kupiga kura. Ukimaliza kupiga kura, nenda nyumbani kapumzike.